Na hii ni noma na nusu kutokea ukoo London. So kuna stori moja ambayo tumeona imekiki sana. So unaambiwa askari magereza katika gereza la HMP Windwards jijini London, Uingereza, ambaye anafahamika kwa jina la Linda D Souza Abreu mwenye umri wa miaka 31 amehukumiwa kifungo cha miezi 15 jela baada ya kupatikana na hatia ya kufanya mapenzi na mfungwa wa kiume ndani ya selo hiyo katika gereza hilo. Taarifa zinaeleza kuwa Juni 25, 2024 akiwa na dhamu katika gereza la HMP Windwards aliingia kwenye selo ya mfungwa wa kiume na kufanya kitendo hicho ambacho kilirekodiwa na mfungwa mwingine kabla ya video ya tukio hilo kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. So kwa hii issue naweza nikasema kama behind palikuwa pana mfungwa ambaye alikuwa anarekodi tukio zima, naweza nikasema huyu askari kama alikusudia labda kufanya kitu kama hicho. Lakini unaambiwa Juni 28, 2024 mwanadada huyo mrembo alikamatwa na polisi katika uwanja wa ndege wa Heathrow akijaribu kutoroka kuelekea Madrid, Hispania baada ya video zake kusambaa mitandaoni. Katika hukumu iliyosomwa jana Januari 6, 2025 katika mahakama ya Isleworth Crown Court, Jaji Martin Edmundi aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo alinukuliwa akisema kuwa afisa magereza huyo alikuwa anatambua kwamba kitendo alichokuwa anakifanya ni kinyume cha sheria, lakini akaamua kufanya. So lakini unaambiwa taarifa zaidi zinaeleza kuwa askari magereza huyo kabla ya kurekodiwa na video kusambaa mitandaoni alikuwa ameshafanya mapenzi na mfungwa huyo kwa takribani mara 3 au mara 4 katika siku tofauti tofauti kabla ya siku ya tukio. Hii issue bana bado imekuwa ikiendelea. So mshikaji aliyekuwa ameweza kufanya naye mapenzi ni kama huyo hapa unayemuona hapa, alikuwa amefungwa. So mshikaji kama ana muonekano fulani, inawezekana kabisa huyo askari magereza kuna namna kama alivutiwa na mshikaji. So stori zimekuwa zikiendelea zaidi. So kwa hapa naweza nikasema tuishie hapa, ila tufuatilie kupitia YouTube channel yetu kama Umenyaga TV. So hakikisha una like, una comment ili kuendelea kuhabarika kila siku kwa habari mbalimbali ambazo zimekuwa tuna upload katika YouTube channel yetu. Pia ungana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii kama TikTok, Instagram na Facebook kama Umenyaga TV. Yeah.